Tunawaombea hawaombi. Kile kitabu chetu cha sala kile wakati mwingine kimemention tu maombi, lakini hatuombi. Anasema tuwaombee wanaosafiri na hivi na hivi na hivi na hivi. Mnaomba pale. Pale mnaorodhesha maombi. Kuna watu wanasema tuko pamoja, tunawaombea. Nakwambia maaskofu, baba askofu hawaombi. Wewe una uhakika kwenye kile kitabu kinasema tumwombee baba askofu wetu. Nani taja na jina, alafu maombi gani yanafuata pale? Haleluya. Haleluya. Namaanisha na wewe pia watu wanaweza kusema tunakuombea kwenye nafasi, kwenye kazi yako. Lakini are you sure kwamba wanaomba kwa ajili yako? Mwenye uhakika kwamba kwa kweli ninaombewa ni wewe. Maombi yako wewe mwenyewe. Na mimi nataka nikwambie, watu mnapigwa vita, ufanisi wako usionekane. Nafasi yako isionekane, yani umuhimu wako usionekane. Usionekane. Na nawaambia ukweli, mimi niko kanisani mchungaji wenu. Naambia ukweli. Si tunaona huko? Si tunaona huko? Yaani mimi uniambie, oh sijui yule ni mchungaji, mimi simwamini. Sijui huyu ni sister, mimi simwamini. Maana mahali ulipo Mungu alipokuweka, make sure you pray, my dear. Omba. Usiwaamini watu, usiamini maombi ya watu wengine. Maombi ya uhakika ni ya kwako unayoomba wewe. Haijalishi uko kwenye nafasi gani. Haleluya. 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 Mwisho wa ubaya ni nini? Aibu. Kama mnafanya kazi pamoja, fanyeni kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa shukurani. Mwenzenu akiharibikiwa, uone ni idara, taasisi inaharibikiwa. Kuna vitu visipoenda sawa sawa, umie wewe. Yaani kila mtu uwe unatamani kuona vitu vizuri, mambo mazuri yanaendelea kwenye dayosisi. Na kazini kwako tulia kwenye nafasi yako. Ndio maana umeajiriwa hapo. Ndio maana umeajiriwa hapo mpendwa. Ndio maana umewekwa hapo, utumike hapo. Wakati mwingine ufanisi hauonekani maeneo ya kazi kwa sababu kuna watu wanataka kukaa mahali walipokaa watu wengine. Kuna watu wanataka kufanya mambo ya watu wengine. Tulia, fanya ya kwako. Wewe kazi yako kufagia, fagia kwa uaminifu. Wewe kazi yako si kupanga nini, fanya kwa uaminifu. Wewe kazi yako ni fanya kwa uaminifu na iombee hiyo kazi. Mungu akiona kuna sababu ya kukuinua wewe, akuinue Mungu. Nataka Mungu amewapendelea. Hata mimi kuwa canon, hata mimi kuwa mchungaji, Mungu amenipendelea. Na Mungu ata feel proud akiona mimi nimesimama kwenye nafasi yangu kama mchungaji, kama canon, ninafanya wajibu wangu kwa ufanisi na kwa bidii. Kwa ufanisi na kwa bidii. Yaani Mungu atasikia fahari sana nikifanya hivi. Na wewe kafanye hivyo. Kafanye katika jina la Yesu. Kwamba Mungu umeniweka hapa. Na hapa nimesema tunasema hivi kwa sababu wewe mwenyewe una vita kazini kwako. Vita wanaweza kwa huyu uliyekaa naye hapa. Huyu huyu huyu. Hapo hakuna mtu. Yaani hapo hakuna mtu anayeshangilia wala kupiga makofi. Yaani vita yako anaweza kuwa ni huyo huyo uliyekaa naye.
Ee Bwana, ninakuja kwako jioni ya leo, naomba unisamehe. Ninakuja kwako jioni ya leo, naomba unirehemu, naomba ufute yale makosa, maana neno limesema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. E Bwana, ninaomba unisamehe kwa yale maneno na kwa yale matendo niliyoyafanya, e Bwana, kwa kujua na kwa kutokujua, yakaleta hasara kwenye mwili wa Kristo, yakaleta maumivu kwenye mwili wa Kristo, yakaleta maumivu kwenye mwili wa Kristo. E Yesu, naomba unisamehe e Baba, haijalishi niko kwenye nafasi gani, e Bwana, inawezekana sikufanya, sikusimama sawa sawa na vile ambavyo nitakiwa kusimama, e Bwana, naomba usamehe na kurehemu, e Bwana, naomba unisamehe na kunirehemu, e Bwana, hata yale mawazo mabaya niliyokuwa nayo juu ya mtu fulani, Yesu naomba unisamehe, Yesu naomba unirehemu, Yesu naomba unirehemu, Yesu naomba unirehemu. Hebu nenda endelea kuomba. Ningetamani mtu mmoja aombe kwa mzigo. Ukiweza kulia lia, omba toba na rehema kwa ajili ya Dayosisi ya Morogoro, omba toba na rehema hata kwa ajili ya stafu wote, omba toba na rehema hata kwa ajili ya wale ambao wamegeuka kuwa mwiba, wanaleta maumivu, wanasambaza chuki, wanasambaza taarifa mbaya na za uongo juu yako ama juu ya mtu mwingine. Hata kama ni mwingine alifanyiwa, ni wewe ulifanyiwa, ni mwili wa Kristo ulifanyiwa. Hebu omba toba na rehema, hebu lia mbele za Bwana. Yesu aondoe hiyo laana, aondoe huo mchafu, aondoe huo mzigo, aondoe